Hi guys, karibu tena katika kipindi chetu cha CL Square Podcast, na wale ambao mnifahamu kwa majina naitwa Jacqueline aka The Chosen One.
Halo, na mimi kwa majina naitwa Nabintu. Karibu sana, tuna mada nzuri sana tunawaletea, stay tuned.
Ya, kama kawaida yetu mnajua si huwaletea vitu tamu, vitu ambazo zinaelimisha na pia huwa hatulengi mtu ila ni mafundisho tu. So leo tunaenda kuongelea Mommy's Boy, wanaitwaje kwa Kiswahili? Watoto wa mama.
Wanaume make tuseme watoto wa mama wavulana, eh?
Wanaume, yeah.
Wanaume ya.
Yaani mwanaume ameoa lakini kila kitu anaambia mama yake.
Anaambia mama yake.
Yaani mama yake ndo number one. Hatujakataa mama ni number one.
Ndio.
Mama lazima umhusishe kwa vitu fulani fulani, lakini kuna wale wanaume ambao wana exaggerate. Yaani kila kitu bibi yake hata hajasema aishaambia mama yake.
Anaambia mama yake. Ashaambia mama yake. Oh my God.
Yeah, sijui kama umekutana na mtu kama huyo.
Mimi sijawahi kabisa, lakini nawahi kuviona kwenye movie. Unaona movie, Nigerian movie, unaona kabisa mwanaume kila kitu mpaka ambie mama yake.
Yeah.
Inakuwa na disappoint sana mke mwenye nyumba, maana hamna kama vile siri kwenu.
Ndio.
Yeah.
Yeah, mimi nimewahi well, si eti nimewahi kuona ila nimewahi kuambiwa story na rafiki yangu.
Ndio.
Yeye mume wake, rafiki yangu utanisamee kidogo ila nitaongelea.
Yeah, unabidi upatie watu wengine wajenge.
Yeah.
Yeah.
So yule rafiki yangu yeye ameolewa.
Ndio.
Alafu kila ambacho wakipanga kitu, hata kuna muda walitaka kununua nyumba.
Ndio.
Sasa yeye akaenda akauliza kwanza mama yake.
Ndio.
Si bibi yangu anasema hivi na hivi na hivi, so sijui kama wewe unaonaje. Mama naye akamwambia hapana, sio muda mzuri, msinunue, unajua. Akaanza kumpatia yani
Mashauri.
positive, yani anamuonesha tu vibaya mkinunua nyumba, yani ehe.
Ndio, ma negative. Yeah.
Sasa naye anakuja kwa mke wake, hatutanunua, mama alisema. Unaona? Sasa huyo dada alikuwa yani ikamsumbua sana hadi mwishowe ikabidi tu aamue aanze process.
Kabisa inapashwa waachane. Okay.
Hapana, yeye alianzisha process, ehe, akaanza process yake mwenyewe, akanunua yani saa hiyo mwanaume anaona kumbe ni serious.
Ye mke akaanza process yake mwenyewe. Ndio.
Anakuwa basi nami wacha jina yangu iwe hapo ndani.
Iwe hapo ndani.
Alafu sasa ndio hivyo wakanunua nyumba hivyo.
Ndio.
Ya pili, yani kila kitu akiongea lazima mama yake kwanza.
Ndio. Aambie mama yake.
Yani mama yake ndio anafaa kuamua, alafu ndio yeye pia ana
Ndio. Anakamata maamuzi ya nyumbani kwake. Mimi ndaweza sema kuna vitu vingine wanasema utaacha wazazi wako, utaambatana na mke wako.
Ndio.
Mnakuwa mwili umoja.
Moja.
Hakuna mwili tatu wala mwili nne, ni mwili mmoja.
Moja ndio.
Mkishakuwa mwili umoja, inabidi siri zenu zikuwe za nyinyi wawili. Hakuna siri ya watu watatu. Kishakuwa watu watatu sote na siri, unaona.
Ndio.
Hata mzazi wako ndio ni mzazi wako. Naye iko na kwake, iko na mume wake, baba yako. Nao wanapanga ma project yao.
Maisha yao. Ndio.
Haina sijui wanapanga project yao kuletea nani msichana wangu wala mvulana wangu, babako anapanga hivi na hivi lakini mimi sitaki.
Ndio.
Hiyo haipashi kuwezekana. Sasa inamaanisha wale wavulana wenye kabisa yuko wa mommy's boy, please mnapashwa mchange.
Yeah.
Juu kuna wamama wazuri na wamama wabaya. Kuambia mama yako vitu sio vibaya, project yako sio mubaya, lakini you have to have okay ya mke wako.
Ndio. Yeah.
Mnaelewana na mke wako. Mama ni hivi ni hivi ni hivi. Na mnaenda nyinyi wali na mke wako.
Ndio.
Mama, tunaleta project yetu, unaona aye, unawashauria ni hivi ni hivi ni hivi. Lakini kwa wengine wa mama ni wa materialist, unaona.
Yeah.
Anapenda tu akule vya mtoto wake, maana yeye ndio akuwa anafanya decision yote kwa mtoto wake ni yeye.
Ehe. Yaani mtoto wake asiendelee.
Asiendelee kimaisha, unaona. Huyo mama ampendi mtoto.
Ndio.
Wanasemaka hakuna mzazi anaweza kuchunga mtoto tumboni miezi 9 kisha kuja kumchukia baadaye. Kuna wengine wazazi hawapendi mafanikio ya watoto wao.
Ndio.
Unaona, hawapendi mafanikio ya watoto wao. Mimi kama vile mimi mtoto wangu mvulana akikuwa vile, ndamu approach, ndamfikia mtoto wangu naambia baba, umeshakuwa mtu mzima.
Project yote, kila kitu mtapanga, panga kwanza na mke wako.
Ndio.
Kama mke wako apendi na uko njia sahihi, njia nzuri, ndaweza kupatia mawazo. Mimi naongea na mke wako, naambia angalia ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Ndio.
Hapana mimi kukuamulia kwenye ndoa yako, hapana. Yeah.
Yes, unaona wewe hapo ni kwa sababu hujamzoesha mtoto wako. Ina depend vile wewe unamzoesha mtoto wako.
Ndio. Ndio.
Kuna wamama wengine wameweka watoto wao hivyo, yani kila kitu kwa nyumba yako ni lazima kwanza unihusishe mimi.
Ndio.
Lakini wewe ni yani umeshamjengea mtoto wako, unamwambia unamwambia mke wako ndio hivi.
Namuandaa. Ndio.
Na sio eti kama mwanamume, kama wewe mwanaume hauambii mama yako mambo ya nyumba yako, haijamaanisha eti haumpendi.
Haumpendi mama yako. Yeah, unampenda?
Unampenda mama yako, lakini lazima kwanza unaambatana na mkeo.
Yeah. Ndio.
Yani huyo njo kila kitu kwako.
Kila kitu kwako.
Yeye ndo amesha kuwa mama yako, yeye ndo amesha kuwa baba yako, kila kitu.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na ujue wanasema maisha ya mwanaume iko kumikono ya mwanamke.
Ndio. Mke wake, yeah.
Ehe, so huyo mwanamke iko na uwezo wa kufanya chochote.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Ndio wengine wanaume wanasaulika kama mwanamke akisha mke wako wa ndani akishakasirika ukifanya kitu fulani, project fulani, haikuwa kinaendelea.
Mm. Mm-mm.
Unaona? Unaweza kuwa na mama yako anakuambia hautaendelea, lakini mke wako kama kabisa amekupatia baraka, anakuambia mume wangu nakutakia kila la heri, ufanyikiwe, utafanyikiwa of course.
Hapana. Ndiyo. Hiyo ni ukweli.
Unaona? Ndio maana wanaume wanapasha kuwa be careful sana. Be careful sana.
Mhm.
Nimeshaona siku moja ilikuwa nika seri ku TikTok, ule mama ni Mnigeria, akienda kwa mtoto wake, maana mwalikazi wake hana tena ruhusa kwenda jikoni.
Mm. Ha?
Maana ni mama ndio atapika, ni mama ndio atafanya kila kitu.
Mm.
Ke mke atapika, mama anasukuma, anasema sio vizuri kwa mtoto wangu, mimi nataka nimfanyie mtoto wangu chakula yake na alikuwa anapenda ngali mdogo.
Oh my God.
Unaona?
Mm.
Which is not good, sio vizuri kabisa.
Yeah.
Kama unakuja kwa mtoto wako, haina shida mama kupika, kwenda jikoni kupika.
Mm. Ndiyo.
Lakini you have to know the way. Kuna njia mama anakuambia hawezi kula vile vyako, fua kule vyangu tu mimi.
Na sizo ndio anakula siku zote. Kwani anakula nini?
Anavimba kitambi kwa chakula yangu mimi napika kila siku, naona.
Mhm.
Sasa njo vile ni kabisa kuangalia na tusisahau kama what goes around comes around.
Comes around. Yeah.
Tuko tunazaa na wao hautapendaga siku moja mvulana wako afanye hivyo yenye uko nafanya, wala msichana wako afanye yenye uko nafanya.
Mhm.
We have to be careful kabisa.
Ndiyo.
Yeah.
Yeah, hiyo ni kweli. So wanaume wanapaswa kuangalia hiyo matatizo na warekebishe. Na ujue kama wanaume wengi wanafanyikiwa kupitia wake zao, yaani wanaenda na nyota ya wake zao.
Wake zao kabisa.
Sasa mkuwe mnaamini kwanza, yani mpango yote husisha mke wako, muweke kwenye maombi, alafu inaenda.
Ndio. Ndio. Mungu anawaandalia.
Eh.
Mimi nina example moja, kipindi tunaandaa kununua nyumba, tumekaa chini na mume wangu tukasema hatutaambia mama, hatutaambia ni ngambo yake ni ngambo yangu, tutawafanyia wazazi surprise.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Sasa imagine tushasema tutafanyia wazazi surprise, mume wangu huyo anaambia mama, mama tunanunua nyumba lakini mama Jose sijui ni surprise.
Ameenda kwa mama. Mm.
Kisha mimi nikuja kusikia baadaye sasa.
Itakuuma sana tu.
Inauma. Tumeshasema ni surprise, tunaandalia mama surprise, familia tunaandalia surprise, lakini kuna wanaume wengine wanasahau kama kuna koka surprise, wanasahau kama kuna koka siri, wanasahau kama ukishatoa siri, unavunjia deja mke wako heshima.
Yeah. Mhm. Sio hata kusahau, mi naweza sema sio kusahau, ni tu kupenda. Yaani ameshajiweka kwa akili yake, kila kitu nikifanya lazima mamangu akijue.
Wanapenda mamangu ajue.
Na mama yake ni kama mama yake ndo anaendesha hiyo ndoa yake.
Yeah. Ndoa yake.
Eh, kila kitu ni mama, kila kitu mama.
Yeah. Na ile inaleta uadui katikati ya mama na mwalikazi.
Ehe.
Takuwa mke wako aniambiaki, ni wewe kila kitu ni wewe, inakuwa kama vile mke wako anipendaki, unaona.
Mm. Ndiyo.
Japo hiyo inaweza kuwa vizuri, basi hata basi mwalikazi akuwa anaambia mama yake mkwe, mama tulifanyikiwa na hiki, mama tuko na projet fulani, mama ni hivi, unasikia.
Mhm. Ndiyo. Na pia we mwanamke ukikuwa unasikia saa zote, yani hata siri ya nyumbani kwenu imefika kwa mama, hautasikia vizuri.
Ile inaweza kuwa ushauri wangu.
Of course na wewe utakuwa unaona aje huyo mama mkwe wako.
Ndio. Haitakuwa vizuri.
Utakuwa naona Sasa yani huu mama mkwe ni kama pia yeye ndio anafanya mtoto wangu nani bwanangu awe hivi.
Ndiyo kabisa, anampatia kichwa ngumu.
Na we pia hautamheshimu tena huyo mkweo.
Yeah, ni kweli kabisa. Lakini kuna ingine wanasema solution ingine, wanasema mzazi wako hawezi kutakia mabaya, wala mzazi wako hawezi kupeleka nje, hawezi toa siri zako nje.
Ndio.
It depends.
Ah, kuna wengine wanapelekana.
Hey, mama yako mzazi
Kuna wazazi yani mdomo yake haifungi.
anakutoa siri nje kabisa, anasema
Yani ni kama tu anawashwa, anawashwa. Amesikia kitu, anasikia tu naye aambie mtu.
na sio vizuri.
Kuna wazazi wengi wako hivyo.
Yeah. Kama kuna wazazi wa vile sio vizuri, kwa sababu wanasema mzazi wa mtu ndio mtetezi wake.
Ndio.
Unaona, wewe ndio malaika wangu, wewe ndio mama yangu, wewe ndio Mungu wangu chini ya dunia.
Ndio.
Sasa hauwezi nitakia mimi mabaya, nakuletea mume wangu amenifanya hivi na hivi, kisha unapelekea mama fulani, sikia mtoto wangu yuko nahangaika, mume wake amefanya hivi na hivi.
Ndio.
Unaona, hiyo sio vizuri. Kama kuna mama wa vile kabisa, mjikerebishe, sio hali nzuri. Juu na wewe utazeeka, mtoto wako naye atalipwa gisi anavyo nani.
Ndio.
Wanasema utavuna kile kiulipandacho.
Enyewe ulipanda. Na pia wasichana wako, labda uko pia na watoto wasichana, na wanaweza wakafanyiwa hivyo.
Unaona kabisa kabisa.
So,
Ndio maana tunapasha tujihadhari sana sisi wa mama na wa mommy's boy. Leo tunaongelea kabisa kuhusu mommy's boy.
yeah. Yeah, relationship yenu mama na mtoto ni vizuri.
Yeah.
Wa vijana kupenda mama zao sio vibaya.
Ndiyo.
Ni vizuri, unaweza ukampenda mama yako, unaweza ukamfanyia vyovyote, unaweza ukampatia kila kitu, lakini usipitishe mpaka.
Kiasi.
Isikuwe yani kila kitu mama, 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 mama.
Mama, mama.
Sunge basi urudi huko kwenu uishi na mama.
Mimi ni kama vile nakuwa na mvulana wangu wa kwanza, ashatoka shuleni. Mama alikuwa hivi, A mpaka to Z. Haezi lomba babake kitu, ni mie tu. Tena kuwa najifikiria, huyu mtoto akishaoa, atakuwa ananipigia mimi simu, wala itakuwa je?
Well, kwa sasa nadhani ni sawa juu ni angali mtoto na hana mtu mwingine wa kuexpress feeling yake.
Mtoto. Si ana babake.
Ndio maana yeah, ako na baba lakini ina depend. Unajua wanaume, watoto wanaume wanapenda wa mama zao.
Kwa mama zao.
So wanaona wako free kuongea na mama, na ndio maana anakuja kwako anakuambia.
Iko free kwa mama yake. Ndio.
Lakini najua kishaoa, si amepata sasa mama mwingine.
Ai.
Bibi yake ndo anakuwa mama yake.
Atakuwa ananipigia simu, mama nakumbuka wali yako na supu. Unaona?
Kukumbuka chakula mama sio vibaya, ni vizuri, unaweza kumbuka mazuri ya mamako sio vibaya.
Ndio. Ndio.
Lakini sio unaletewa chakula na mke wako, unakuwa hii chakula mamangu anajuaga kuipika vizuri kukuzidi.
Anapiga kushindia hii.
Unaona, ni unamkata tamaa.
Ndio.
Next time hata kuwa na nani confidence ya kupika.
Maana anafanya vibaya kabisa.
Ehe, kila kitu.
Okay.
Hii mamangu. Hey, namkumbuka kule anafanyanga vizuri. Yaani anakuonyesha kama wewe hauwezi ukamzidi mamake kwa chochote.
Kushindia hii. Ndio.
Ndiyo, well, yeah, kind of, lakini
Lakini kuna unaona chakula mtoto anakula angali mdogo, anakomalaka nayo.
Ndiyo.
Na ni kama vile kila mtu ana mapishi yake. Unaona?
Yeah.
Mimi natoa example. Unaona sombe ya mamangu mkwe. Anapiga sombe nzuri sana mpaka mume wangu anasemaka hakuna mwanamke anajua piga sombe kama mama. Unasikia? Hata watoto wangu, hakuna mtu anajua piga sombe kama bibi mama yake ya baba yao. Unaona?
Ndiyo.
So, unaona ni kitu ya mtoto amekomaa, anakula kitamu, kisha akienda kuoa, wanaanza mpigia sombe ya mai juu, mafuta chini. Inabidi aongee.
Lakini kwani na wewe lazima uongee su nani tu, okay, sema basi.
Anaongea ukweli.
Next time ukipika sombe jaribu kufanya hivi na hivi.
Wala uende kwa mama, akufunze piga sombe.
Ama uende kwa ehe, lakini sio sasa okay, sombe nimepika mamangu hivi. Samaki nimepika mamangu, wali mamangu, maharage mamangu, kila kitu mamangu.
Wali mamangu.
Sasa na mimi nitajisikiaje?
Sasa akikuletea mama yake nyumbani akufundishe kupiga, utapokea?
Anifundishe kupika nini?
Umpikie chakula yenye yeye alikuwa anapigiwa na mama yake.
Kwani sijui kupika? Ah, hapana, sitapenda.
Hautapenda?
Hiyo ni too much.
Ni mchezo.
Kabisa.
Yeah, njo vile kabisa wa mother's boy Ni kujihadhari sana tena sana juu ndio inabidi upende mzazi, ni mzazi wako, na mimi napenda mzazi wangu, lakini kuna mambo ingine iko privacy, unatia ni privé yenu, so mama anabidi kujua kwa wakati wake.
Na vingine si lazima ajue.
Yeah.
Kuna zingine sio lazima ajue.
Yeah, it depends. Kabisa.
Mnaweza kuwa na mambo yenu kibinafsi ya familia yenu.
Ndio.
Sio lazima eti mama naye ajue.
Yeah. Na ingine kitu ni watu wanasahau kupatia mzazi wako na stress sio vizuri. Mama naye ana majukumu yake. Wewe kila siku simu, mama mimi hivi, mama mimi hivi. Naye yuko na majukumu yake. Unaona?
Si wamama pia wanapenda hivyo.
Ah, kuna it depends.
Kuna wamama wanapenda, yani kijana wake akimwambia hivi na yeye hivi. Ama yeye mwenyewe anapiga simu. Kijana wangu vipi?
Anaulizia.
Mke wako vipi? Leo vipi? Unaona? Mambo kama hizo.
Lakini mimi kwangu siwezi penda vile vinifikie juu na mimi nina shughuli zangu, unaona. Nataka nipate amani ya roho. Jua itakuwa vizuri. Hakuna mzazi wanapendaka mabaya ya mtoto wake, unaona.
Yeah.
Na sauti maraporo, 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 maraporo. Najua nilisema huko mbele itafika muda mpaka mama yako anachukia mke wako. Juu mwenyewe umeitaka. Unaona?
Atamchukia kabisa.
Mwenyewe umeitafuta.
Na pia mke naye akishaona hiyo hali, naye atachukia mama yako.
Anachukia mama yako. Yes, hiyo ni kweli kabisa.
Which tushasema mama yako, mama yake ya mme ni mama yangu pia.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa ukianza leta mahabari mi nisikie, zinifikie, nitamchukia na yeye atanichukia.
Kabisa. Taleta uadui kati ya mama na mwalikazi wake. Hiyo ni kweli. Na umeyataka mwenyewe. Hiyo ni kweli kabisa.
Yeah, so anyways, guys, ndo hiyo mada ambayo tumewaletea leo. Najua kama mmesikia, kama wewe ni mmoja wao katika Mama's Boy, ni mengi ambayo mnayafanya, hatujaongelea, si tumeongea tu juujuu. Ila kama wewe ni mmoja wao, tafadhali acha hiyo mambo. Sio mambo mazuri, ni mambo ya uchonganishi kati ya mama na mkeo. So tujitahidi sana Mommy's Boy, tuachane na hizo tabia, na tunawapenda sana. Bye. Don't forget, oh yeah.
Bye.
Please don't forget to like, share and subscribe. Please.